Hii ni taarifa kubwa na inaweza ikawa mbaya kwenye baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, kwani inaenda kubomoa kikosi chao na kuelekea hilo bana, Simba watakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu tunajua kazi ya huyu mwamba aliyokuwa anaipiga ilikuwa sio ya kitoto, pamoja na kwamba wametoka nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi wa hapa Tanzania, lakini huyu mwamba alikuwa akipambana zaidi kuhakikisha hakuna makosa ambayo yanatokea katika upande wake. Ni beki ambaye aliyetulia, anajiamini, anaweza kufanya chochote kinachowezekana bana. Klabu ya Kimpasa ya Uturuki imewasiliana na agency inayomsimamia mlinzi wa Simba Sports Club Che Fondoh Malone inayofahamika kama Sifeza Sports Management. Imeelezwa kuwa Simba Sports wapo tayari kumuuza mpaka sasa Che Fondoh Malone, kwa sababu Che Fondoh Malone hajaonyesha nia ya kuendelea kusalia pale Msimbazi. Kwa hiyo hii klabu ya Kimpasa ya Uturuki imetuma ofa katika klabu ya Simba na Simba hawana hiana kufanya hivyo, kwani ni dhahiri kuboresha maslahi ya timu, pamoja na kwamba bado Che Fondoh Malone ana mkataba na Simba, lakini hakuna namna yoyote ambayo Simba wanaweza kumzuia Che Fondoh Malone kama akitaka kuondoka katika klabu hiyo. Lakini pamoja na Simba kukubali kumuuza huyu mwamba, lakini bado mazungumzo yanaendelea katika pande zote mbili, katika klabu iliyotuma ofa na management ya Che Fondoh Malone ambayo ni Sifeza Sports Management na klabu ya Simba pia bado mazungumzo yanaendelea katika kumkamilisha usajili wa huyu mwamba Che Fondoh Malone. Kwa hiyo endelea kusalia na sisi hapa Nashon TV ili tuweze kukuletea habari kubwa za usajili wa hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tulikuwa tumekuletea habari ya Che Fondoh Malone ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya Kimpasa kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na mabosi wa Simba bana, kwa sababu kuna kauli hapo nyuma alizungumza Che Fondoh Malone. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wanapambana zaidi katika kuboresha kikosi chao na hawataki kuwa na migogoro katika klabu yao ya Simba. Kwa hiyo bana, hii Kimpasa imeripotiwa ya Uturuki kumtaka huyu mwamba. Kwa hiyo muda wowote lolote linaweza kutokea katika klabu ya Simba na kutokuwa habari njema sana ambayo haitawabariki wana Simba. Mimi ninaitwa Nashon TZ kutoka hapa Nashon TV. Mitandao ya kijamii inapatikana kama Nashon TZ, Facebook, Instagram na TikTok inapatikana kama Nashon TZ. Pia hapa Nashon TV, kama hujasubscribe, hujalike, hujacomment, hebu fanya hivyo mara moja ili wa kwanza kupata taarifa za uhakika zaidi zinazotoka hapa Nashon TZ, Nashon TV. Bado mimi Nashon TZ sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema na usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Nashon TV. Sina la ziada, asante na uwe na wakati mwema. Karibu tena kwa wakati mwingine.